Mara nyingi tulizoea kwamba Zuchu ndiyo mnyonge mbele ya Diamond Platinumz, lakini inapotokea swala la Zuchu pamoja na Diamond au Zuchu kuonyesha jeuri na ubabe mbele ya Diamond baada ya kuona kwamba ni wakati wa kukataa unyonge, hii inaweza ikawashangaza watu wengi zaidi na kujiuliza kwani kitu gani ambacho kimemkuta Zuchu mpaka anafikia hatua anaamua kukataa unyonge na kuamua na yeye mwenyewe kuonyesha kwamba ana nguvu za kusimama peke yake, kwa sababu mara zote ndo alikuwa anaumia zaidi kwenye mahusiano yake pamoja na Diamond Platinumz. Imeshangaza sana, lakini pia nimekutana na maswali mengi sana ambalo moja ya kitu kikubwa ambacho kimenishangaza ni hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa kuhusiana na Zuchu na jeuri kwa Diamond Platinumz. Pengine wewe unaweza ukawa na majibu sahihi kwenye sehemu ya comment hapo, utaniambia kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Ila yote kwa yote, naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Naomba nikukumbushe kuna stories na updates za mastaa ambazo mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa kuhusiana na mastaa wako na wakubali. Kwa hiyo cha kufanya, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kitatokea kilama cha kengele, kibonyeze. Baada hapo utachagua chaguo la kwanza kabisa hapo utakuwa umesha notification video zijazo, utakuwa wa kwanza kabisa kuzipata on time kabisa. Naitwa Gabi Official as I told you. Sasa kama kawaida tunafahamu mara nyingi Zuchu ameonekana mnyonge mbele ya Diamond Platinumz, na ndio mtu ambaye amekuwa akiumia zaidi linapokuja swala la usaliti ambao unatokea kwenye mahusiano ya Zuchu na Diamond Platinumz. Sasa swali moja ambalo watu wengi nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii wanajiuliza ni kwamba vipi kama ikitokea siku moja Zuchu akaamua kukataa unyonge, akaamua kumfuta kabisa Diamond kwenye kumbukumbu zake kama mume, ukiachana kwenye masuala ya kazi, yani akaamua kumfuta kabisa kwamba okay, nime move on, maisha yanaendelea kabisa. Kuna namna yoyote ile pale ambayo Diamond ataweza kuumia, au ndio tuseme kwamba Zuchu ndo atabakia kuwa mhanga peke yake kwenye hili sakata la mahusiano? Na kitu ambacho watu wengi pia wanajiuliza kwamba wengine wanasema kwamba usije ukashangaa kwamba kama hii swala ikiwa ni serious kiasi hicho, Zuchu akaingia in love mapema zaidi. Wengine wanasema kwamba Zuchu hawezi kuingia kwenye mahusiano kwa muda mrefu zaidi baada ya kuachana na Diamond Platinumz kwa sababu ya kile kidonda ambacho yuko nacho moyoni alichoachiwa na Diamond Platinumz. Pengine inaweza kuwa ni unforgettable pain, lakini pia inategemea na mwanaume gani ambaye Zuchu anaenda kuingia naye kwenye mahusiano. Watu wanategemea kwamba ataingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana high status kuliko Diamond Platinumz, lakini ni nani hasa? Kwa haraka haraka unaona kabisa hakuna. So watu wanasema kwamba kitakachomfanya Zuchu asiingie kwenye mahusiano na mwanaume mwingine baada ya Diamond kama akiachana moja kwa moja ni kwamba atakuwa anajaribu kutaka kwenda kuingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ana high status kuliko Diamond Platinumz, kitu ambacho kumpata ni ngumu sana. Lakini wengine wanadai kwamba akiingia kwenye mahusiano na mwanaume mwenye low status kuliko Diamond, yani status ya chini kuliko Diamond, basi atakuwa ni kama vile anajishushia heshima mwenyewe. Lakini kwa upande wako una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Kipi ambacho kinawezekana hapa? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.